Majina tujuane, si ndio? Sitakuwa ni mzuri. Tunaanzia wapi kufanya majina? Tuanzie hapa eh? Tumfahamu huyu shekha anaitwa nani?
Naitwa Nasir Hassan.
Nani?
Nasir Hassan.
Nasir Hassan, mashallah. Na huyu shekha anaitwa nani? Simama bwana shekha onekane bwana. Jamal Omar, mashallah. Na huyu mwingine?
Shakur Omar.
Omena. Nani?
Shakur Omar.
Oh, Shakur Omar, mashallah. Na huyu mwingine?
Ni Feruz Khalid.
Sukuma Scarlett.
Feruz Khalid.
Eh?
Feruz Khalid.
Ah, Feru Scarlett. Na huyu mrembo hapa?
Nasra Ibrahim.
Eh?
Nasra Ibrahim.
Pilau? Ah, Nasra Ibrahim, nilikuwa nimesahau Nasra Ibrahim. Na huyu kadogo?
Asha Ibrahim.
Asha Ibrahim kadogo. Na huyu naye?
Shamsul Abdi.
Nani?
Sitna Abdi.
Anjera.
Sitna.
Oh, Sitna. Huyu naye?
Salma Abdalla.
Oh, Salma Abdalla. Huyu mrembo?
Ramla Ramadhan.
Ramla Ramadhan. Na huyu
Tidra Ismail.
nani?
Tidra.
Tidra. Majina hapa.
Yasmin Ismail.
Yasmin Isma. Na huyu naye mrembo kapole?
Nabila Abbas.
Jamila Abbas. Na haka kamtu?
Khadija Zura.
Khadija. Na haka kamutu?
Zainab Abbas.
Mapengo meno peleka wapi? Na huyu mtu tujue jina yake, huyu mmoja mwingine hapa.
Fatma Abdi.
Fatuma Abdi. Na huyu naye amevaa nguo ya bibi harusi.
Shamsia Abdul.
Shamsi Abdul. Na huyu naye?
Neima Hassan.
Naima. Hebu sasa tufahamu hao wengine. Kuna wengine hapo wamekaa kama wanataka kula pilau bwana. Huyu naye nani?
Saida Mohamed.
Saida Muhammad. Na huyu?
Aisha Juma.
Aisha Juma. Na huyu nani?
Tahia Bashir. Tahia Bashir.
Tahia Bashir, mashallah. Na huyu naye?
Khadija Abdalla.
Khadija Abdalla. Na huyu?
Zaitun Mohamed.
Zaitun Muhammad. Na kadogo?
Toto.
Toto. Very good. Na huyu?
Jamal.
Jamali Toto naye pia. Na huyu?
Abdi Hassan.
Abdi Hassan. Na ukipara?
Mustafa Masika. Mustafa Masika.
Mustafa Masika. Na huyu mzee?
Sharukan Abdullahi. Sharukan Abdullahi.
Sharukan.
Abdullahi.
Hii yako ni kali.
Kalfa Mohamed.
Nani?
Kalfa Mohamed.
Kalfa Muhammad. Kuna mtu hiyo jina yake imenishtua.
Sudais Masika.
Sudes Masika. Oho, na huyu jamaa?
Zahir Abdi.
Zahir Abdi. Na huyu Jaduong?
Jamal Yusuf.
Jamal Yusuf. Na huyu baba mzee?
Mustafa Juma.
Oh, na huyu kuka?
Sumaya Omar.
Sumaya Omar. Na huyu jamaa mzee hapa?
Amina Rajab.
Amina Rajab. Na huyu mtu hapa?
Nasra Hassan.
Nasra Hassan. Na huyu?
Yasmin Hassan.
Etimaka.
Yasmin Hassan.
Oh, Yasmin Hassan. Na huyu?
Faiza Khalid.
Faiza Khalid. Na huyu mtu?
Samira Ramadhan.
Samira Ramadhan. Baba bari bari. Na huyu naye?
Ida Mohamed. Ida Mohamed.
Sindano. Hidaya. Oh, Hidaya Mohamed. Na huyu?
Jamila Salim.
Jamila Salim. Na haka kamutu?
Halima Abdi.
Halima Abdi. Na huyu?
Shamsa Mohamed.
Shamsa Muhammad. Wa mashallah. Leo tumefahamiana, si ndio? Na kipindi chetu hata tukumbushe inaitwaje? Uislamu? Uislamu? Na sasa tutaka kujua masomo mnayosoma. Ni nani atasomea Suratul Ikhlas? Suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas. Sijui ni sura gani mimi hiyo sura. Nataka kujua mtu tu atasoma Suratul Ikhlas. Nani jina mkumbushe?
Zaitun Mohamed.
Simama sasa unisomee Suratul Ikhlas. Hiyo ni sura gani? Sasa sijui inapatikana wapi? Mara ngapi?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Mashaallah. Takbir. Takbir. Hiyo ni suratul, lakini wengi wanafahamu unajua sura gani? Kul huwallahu. Mwingine anasema hii eti kul huwallahu. Hiyo si inaitwa Suratul Ikhlas, ndio. Nani atanisomea Suratul Falak? Suratul Falak. Kuna kadogo hapa. Kuna mtu kadogo kipara hapa. Hebu Suratul Falak. Simama bwana mheshimiwa. Unajua ni mheshimiwa sasa hivi bwana. Ni mheshimiwa, nimpigie saluti. Mheshimiwa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sauti mheshimiwa.
Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri hasidin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad.
Mashaallah. Takbir.
Amepata amekosa? Amepata amekosa? Sasa nani atansomea Suratul Kauthar? Suratul Kauthar. Suratul Kauthar. Suratul Kauthar. Anaenda mkono haraka haraka. Simama basi mrembo, nisomee mheshimiwa, acha kupigia saluti. Yes, afande.
Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shaniyaka huwal abtar.
Masha Allah. Takbir. Amepata amekosa? Amepata amekosa? Sasa nani, tunatoka kwenye Qur'ani kidogo, nani atanitajia Mtume Muhammad? Mtume Muhammad ni mtume wa ngapi? Ni wa kwanza, ni wa pili, ni wa tatu, ni wa mwisho, ni wa katikati, ni wa mbele au ni wa wapi? Sawa mheshimiwa. Yes, afande. Sasa tumpigie saluti.
Mtume wa mwisho
Mtume wa mwisho. Nani mtume wa mwisho?
Muhammad
Malizia Muhammad nani? Sallallahu.
alaihi wasallam.
Takbir. Takbir. Nani atanitajia mama yake mtume anaitwa nani? Mtume Muhammad mama yake anaitwa nani? Mtume Muhammad mama yake anaitwa nani? Simama bwana, simama bwana. Yesu afande, upige saluti. Jina lako?
Kemsa Mohamed.
Mama mtume anaitwa nani?
Aminatu
Amina.
Khadija.
Mashaallah, takbir. Mama yake mtume anaitwa nani? Amina tu. Amina tu. Aha. Nani atanitajia baba yake mtume anaitwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na baba, si ndio? Baba yake alikuwa anaitwa nani? Hao watu wamejibu maswali. Sitaki watu wawili, nataka mtu mmoja tu. Mwenyewe hujajibu swali kweli. Sasa jina lako?
Naitwa Saida Muhammad.
Saida Muhammad. Baba yake mtume anaitwa nani?
Abdullah.
Abdullah. Masha, amepata. Takbir. Takbir. Nani ataniambia sasa kuka? Kuka. Si mtu alikuwa na kuka. Kuka, nani anajua kuka? Kuka kwa Kiswahili ni kitu gani? Kuka. Babu, yes. Mtume alikuwa na babu, si ndio? Babu yake anaitwa nani? Wewe umejibu swali. Wewe umejibu swali. Huyu hajajibu swali. Ehe. Babu yake mtume sasa anaitwa nani? Ehe.
Ismi Ismail Umar.
Mashaallah,
Abuhu Abdul Muttalib.
Mashaallah, amepata. Takbir. Takbir. Sasa Mtume Muhammad sijui alizaliwa wapi. Yesu kama alizaliwa Maringat au Mongochio. Sasa tufahamu Mtume Muhammad alizaliwa wapi. Unajua kuna watu wakubwa wajui Mtume Muhammad alizaliwa wapi. Nairobi, Nakuru. Mtume Muhammad alizaliwa wapi? Kuna mikono hapa nikiona tu hivi najua ni majibu. Mtume Muhammad. Yeye niambia kuna majibu hapa, nakuja kwenu. Kuna mtu hapa. Jina yako unasema Mtume Muhammad alizaliwa wapi? Nakuru, sehemu gani? Ni Nairobi unanitajia. Ni Isili, ni South B?
Ismi Halima Abdi.
Naam.
Mtume Muhammad alizaliwa Makka,
Maka. Maka iko wapi? Kenya ama?
Saudi Arabia.
Mashaallah. Takbir. Mtume Muhammad alizaliwa wapi? Iko wapi? Mashaallah. Sasa tufahamu sasa Mtume Muhammad yuko, si ndio? Alifanya nini? Alifariki? Alifariki wapi? Akazikwa wapi? Alizikiwa wapi Mtume Muhammad? Tunataka kufahamu Narok, Kisumu, wa wapi? Mtume Muhammad alizikwa wapi? Si tumefahamu Mtume Muhammad mama yake, si ndio? Tukafahamu babu yake, baba yake alizaliwa, si ndio? Sasa tunataka kufahamu Mtume Muhammad alifariki wapi? Kisumu sehemu gani? Nairobi. Usifunge dirisha boss. Hii dirisha ifungwe? Okay, sawa. Mtume Muhammad alifariki wapi? Huyu hajajibu swali. Huyu hajajibu swali. Ehe.
Ismi Amina Rajab. Alizikwa Madina.
Takbir! Takbir! Amepata amekosa? Amepata amekosa? Sasa hawa watu hawa wanajaribu maswali, tunakuja hapa kwenu hapa, hawa watu wadogo hawa. Mambo mambo, hebu niambie salamu ya Kiislamu wanasalimia aje? Hii line peke yetu, hii peke yake. Muislamu anasalimia aje Muislamu mwenzake? Mambo, au anamsalimia habari, au anamsalimia oe, kuja hapa. Simama unitumie jina lako. Salamu ya Kiislamu ni aje?
Ismi Jibril Abdi. Assalamu alaikum.
Ni ndo nini?
Salamu ya Kiislamu.
Ya wapi? Takbir! Takbir! Tuko hapa mbele bado. Tuko hapa. Mtu akikula kishiba anasema aje? Anasema asante, anasema oe, ama anasema aje bwana? Mtu akikula kishiba anasema aje? Hebu tujajuaje hapa hivi. Ah, pole mheshimiwa.
Ismi Salma Abdallah.
Mtu akishiba anasema aje?
Alhamdulillah.
Takbir! Takbir! Hii madrasa ni hatari bwana. Hawa watu wanasoma vizuri. Kwanza uniambie madrasa ni inaitwaje? Madrasa? Hii madrasa iko hivi. Fanya hivi, madrasa iko hivi. Madrasa iko hivi. Iko hivi, si ndio? Sasa tunataka sasa hapa, hii bado tuko kwenye line tu, hii line. Moja moja kwa Kiarabu inaitwaje? Hii line tu hapo. Moja kwa Kiarabu inaitwaje? One inaitwaje kwa Kiarabu? Wewe umejibu swali huyu. Moja kwa Kiarabu.
Ismi Jamal Omar Atta في مدرسة الإسلام واحد.
Boss, hujakunywa chai? Eh? Umekunywa? Vipi tumbo iko sawa? No, sasa sauti kidogo boss. Anakupigia saluti. Afande.
واحد.
Inaitwa?
واحد.
Masha moja inaitwaje? Kwa lugha gani? Si Kimasai. Ha? Ni Kiarabu, si ndio? Tuko hapa bado. Tuko wapi? Tuko hapa. Kitabu cha Waislamu inaitwaje? Hapa kitabu cha Waislamu inaitwaje? Kitabu cha Waislamu, textbook, science book, IRE, Bible au ni kitabu gani? Kitabu cha Waislamu. Huyu amejibu swali huyu mtu Huyu hajajibu swali. Kuna mtu amemwambia simama tuambie. Kitabu ya Waislamu inaitwaje?
Quran.
Mashaallah. Takbir. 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 Sasa tunataka kufahamu dua. Si mmesoma pia dua, si ndio? Dua si mmesoma? Dua si mmesoma? Ehe. Sasa dua ya kuingia chooni. Si mnaenda chooni nyinyi? Dua ya kuingia chooni inaitwaje? Dua ya kuingia chooni. Mtu akitaka kuingia chooni, toilet, kuna dua nasoma. Hiyo dua inaitwaje? Mimi sijui. Hiyo dua sijui inaitwaje. Ehe. Je, jina lako?
Ismi Zaitun Muhammad. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabar.
Eh? Allahumma inni?
Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabar.
Masha Allah. Amepata amekosa? Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, hawa ni watoto wako sehemu ya Maringat, Madrasatul Istiqama, ambapo kama kufika Maringat kuna msikiti utaona mkubwa uko pembezoni mwa mkono wako wa kulia ama wa kushoto, unaingia ndani ya msikiti huo, ndani kabisa chini utapata madrasa ile. Madrasa unaona wanafunzi hawa mashaallah wamesoma, japokuwa utasikia baadhi ya Kiarabu lafudhi yao usiwe na mashaka nayo. Utaona kuna sehemu ya kasra ametia dhumma, hii ni lafudhi. Kwa hiyo hata Bilal bin Rabah kwenye adhana pale alivyokuwa akifika ashhadu, na matamshi alikuwa anasema, na hii yote Mtume Muhammad akathibitisha kwamba ashhadu ya Bilal bin Rabah ni ile ile tu ya ashhadu. Kwa hiyo kuna lafdhi fulani unaweza kusikia hapa na usiseme kwamba watoto pengine wamekosea ama ni lafdhi ya watoto, na pia kulingana na mazingira tuliyokuwa hapa zikawa lafdhi yao ikawa ni vigumu mtu kupatia kama Kiarabu ilivyoandikwa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, bado tupo katika Uislamu na watoto na maswali mengi tutaweza kuzungumza na watoto, na kisha tutazungumza sasa na mwenyewe sasa striker mwenyewe aliye Aliyemezesha hizi flash. Unajua hizi ni flash ambazo kwamba zimeingizwa material ndani yake. Tutafahamu je, changamoto wanazopitia mpaka wanafunzi wao ukiangalia ni wadogo sana, wanatokea wapi? Wanatoka sehemu za hapa hapa au wanatoka sehemu ya mbali? Na pia changamoto ya eneo hili la madrasa wanalopitia changamoto ni zipi? Mpenzi mtazamaji, usiondoke wala usibanduke. Ni mimi wako Zamyl Alfarshi, bado tupo katika kipindi chetu ya Zamyl, kipindi chetu ya Uislamu na watoto. Naam, kuku kabla hujashika kuku nyake, si unajua nyake? Nyake, kama hujashika nyake hiyo ya kuku hiyo, kuna dua unasemaga, si ndio? Ila niambie imechangamka. Kuna kama kadogo hapa. Huyu amenyanyua mkono na kama mabati. Rafiki yangu, mambo? Huyu kama huyu unataka kujibu? Huyu ni kama yupo Maringati. Huyu kama yuko Dubai. Huyu mtu. Una twins wako hapa? Kuna mtu afana huyu jamaa. Ni yeye. Simama utuambie dua ya kabla ushika nyake, kabla hujaingia kwenye sinia. Ile mchezo wetu ile ya hivi. Si unajua ile mchezo wetu ya hivi? Hiyo dua inaitwaje?
Ismi Salma Abdalla. Bismillah.
Bismillahi wa ala barakatillahi. Bismillahi wa ala huyu ameweka short bismillah kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini pia hiyo iko sawa. Unaweza sema bismillah na ukaanza kukula, lakini dua kiurefu ni bismillah wa ala Sasa tunarudi nyuma, dua ya kutoka sasa, baada ya kuingia kufanya ile mambo ile, ile mambo kule, umetoa zile mambo, umekula tayari, umetoa ile chafu yote, unatoka sasa hiyo sehemu State House. Unajua State House? Ile State House mainzi inakuwaga mingi. Wapi anajibu? Baada ya kutoka chooni, dua ya kutoka chooni. Huyu amenyanyua mkono mpaka anataka kulia, huyu atanipatie tu. Nisipompatia atanipiga. Jina lako nani?
Ismi Yasmin Hassan. Kufranaka. Kutoka tunasema kufranaka.
Amejaribu ghufranaka. Nani anamalizia dua? Ghufranaka. Ghufranaka. Amepatia, lakini bado kidogo tu amalizie, tu amalizie. Kuna mtu amenyoa kidole hapa na amekasirika yake yote, sijui nimfuate haraka haraka. Simama baba, simama. Huyu kama Jamila niambie ama nimekosea jina.
Ismi Nabila Abbas.
Jamila basi.
Ghufranaka alhamdulillahi alladhi adhabani al-ada wa afani.
Mashaallah. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mmesikia dua? Inasomwa aje kwa watoto sikie watu wote? Watu wote waseme dua. Ghufranaka. Mashaallah. Takbir. Takbir. Nafikiri maswali yetu yamekuwa ya kuchangamsha kidogo, na pia maswali ni mengi sana, lakini kwa sasa nafikiri maswali hayo tukomee hapo, alafu pia tupate mwanafunzi mmoja ambaye kwamba ataweza kutueleza. Mnajua Kiswahili si ndio? Mnajua Kiswahili si ndio? Umuhimu wa madrasa. Madrasa. Nani madrasa? Kuna wengine hawasomi madrasa, si ndio? Lakini sasa umuhimu wake madrasa ni nini? Na yule ambaye kwamba hasomi madrasa ili aje madrasa naye pia asome. Nani atupa umuhimu wa madrasa? Mbili tu. Hakuna.
Ujinga na kuelimisha jamii. Mashallah, pia shule inatoa ujinga na kuelimisha jamii. Very good. Kaa chini mwingine. Umuhimu wa madrasa, kuna kitu amesoma, nataka hiyo kitu ni moja tu. Simama. Umuhimu wa madrasa.
Ismi Alima Hamdi. Umuhimu wa madrasa inatusaidia tumjue Allah kama Mola wetu na Muhammad mtume wake.
Moja, very good.
Na pia inatusaidia tukue that close with God, Allah.
Takbir. Umetoa mtu anatoa tu tatu zote full hivi, nampa zawadi. Wewe umetoa moja, mbili.
Na pia inatusaidia tuweze tujue dini yetu ya Uislamu, tujue nguzo za Uislamu.
Very good. Mbili imeisha, tatu.
Na pia inatusaidia tuweze kukuwa na adabu zetu binafsi. Juu madrasa inatufunza pia adabu, mtoto kuwa na adabu, na pia inatufunza dua. Na tukitaka kuenda msalani unamtanguliza Mola kwanza.
Takbir. Sasa huyu nimesema anapata zawadi, si ndio? Na zawadi yake hii iko hapa. Na si kama ilikuwa ni uongo. Zawadi iko wapi? Iko hapa. Hizi ni pesa hizi. Si unaona ni pesa hizi? Si nimesema kuna zawadi. Na mkono ni jokes. Sasa shughuli zake. Zawadi yake ni hii ya kwanza. Haya. Mtu mwingine, zawadi zipo, naweka tu hapa. No. Zawadi bado iko. Zawadi umesema wapi? Ziko. Ehe. Sasa nani atatupa faida? Faida ya kuswali. Faida ya kuswali. Madrasa tumetoka huko. Faida ya kuswali. Faida ya kuswali. Zawadi bado iko hapa. Pesa ziko. Hamtaki pesa. Faida ya kuswali. Faida ya kuswali. Faida ya kuswali. Faida ya kuswali. Kwa sauti ya juu. Faida ya kuswali.
Isi hapa juu. Ukiswali Mwenyezi Mungu atakujalia janna. Ukiswali Mwenyezi Mungu atakupunguzia riziki.
Naam.
Ukiswali
Sasa boss, hiyo una combine hiyo mwenzo ukiswali unaweza kufungulia janna, atakupatia riziki, hiyo imeenda hivyo. Ehe, ya pili.
tunasamehewa madhambi zetu.
Ndio unaweza tusamee madhambi. Ehe, ya tatu.
Ukiswali tunapata thawabu.
Bado siko hapo hapo, dhambi thawabu iko hapo, si nyingine. Moja tu. Tukiswali. Tukiswali.
Ukiswali tunaepuka motoni.
Taib, mashallah. Huyu zawadi yake amepata na zawadi yake. Mwingine sasa, mwingine hapa zawadi yake anapata sasa hivi. Swali lingine. Nani atatupa faida ya kusoma Qur'an? Faida ya kusoma Qur'an. Faida ya kusoma Qur'an. Nani faida ya kusoma Qur'an? Hamtaki zawadi. Unanyanyua mkono au unaogopa? Wewe sijakuelewa. Unafanya fanya hivi. Fanya tu moja hivi ishe. Faida ya kusoma Qur'an. Faida ya kusoma Qur'an. Hakuna. Boss. Huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa. Zawadi inaenda, pesa imeenda. Ehe.
Ismi Yasin Hassan.
Sauti.
Ismi Yasin Hassan.
Ehe.
Kusoma Qur'an unatoa ujinga kwa akili
Moja.
na unasoma Qur'an yote
Hiyo haijaeleweka.
na unamjua Mola wako
Unamjua Mola wako ni very good. Bado moja sasa.
na Mtume.
Hiyo ni bado ni hiyo hiyo tu. Ni hizo Mola na Mtume. Iko hapo ya mwisho bado moja. Jaribu uende na hii pesa.
Kusoma Qur'ani na kutetea siku ya Kiyama.
Takbir. Ujamaa bwana. Ujamaa ama umeambiwa. Ai, hii na kugezi. Kugezi hii kweli hii ya jamaa ameambiwa. Sasa hii utagana na yule mwenzako ambaye mmepata, si ndio? Na yeye sema woi, lakini imeenda. Wewe pia tu woi.
Wenzako kinyanyua mkono wewe umeweka kitu hapo eti oi, shauri zako. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kipindi chetu Uislamu na Watoto, tukiwa maeneo ya Marigat, Baringo County, na nafikiri unaweza ukajionea maswali yamejibiwa kiustadi kabisa na wanafunzi wadogo. Yote haya ni katika kukuza elimu ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tuna mapumziko mafupi, tutarudi tena na kisha tuongee na muhusika wenyewe aliwafunza hawa watoto. Je, katika kuwafunza hawa watoto wanaishi maeneo ya hapa au ni mbali ama ni boarding? Lakini haya yote tutamwachia muhusika mwenyewe mwalimu wao mpaka hapo tutaporudi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa, ma'a salam. Mashallah, mashallah, amesoma vizuri kasida. Mwenyezi Mungu awajalie ufahamu mzuri, Mwenyezi Mungu awazidishie ilmu, Mwenyezi Mungu awape subra, Mwenyezi Mungu awape mahaba ya kupenda dini, Mwenyezi Mungu awape mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu awajalie watoto wema wenye kuheshimu wazazi wao. Mwenyezi Mungu awajalie watoto wema wenye kuheshimu walimu wao. Mwenyezi Mungu awajalie muwe mashehe na maustadhi na maduati, na Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi kila mambo yenu, masomo ya shule, masomo ya madrasa, mpate kazi njema, mpate kazi njema, mpate pesa mingi, muniletee ziwe zangu na maalimu wenu, na yule ataleta pesa awe masikini, si ndio? Maitika tu amini bado. Na wale wafupi wakuwa wafupi zaidi.